Cha Mzumbe, kampasi kuu ya Morogoro, skuli ya biashara imeanza mchakato na uhuishaji mtaala wake ili uweze kuendana na hali halisi ya mabadiliko ya kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiteknolojia, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwasaidia wahitimu kujiajiri na kuajirika kwa urahisi. Tupate taarifa zaidi.
Kaimu naibu makamu mkuu wa chuo hicho Profesa George Shumbusho ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa majadiliano na wadau kutoka sekta mbalimbali kuhusu rasimu ya pili ya mtaala uliopendekezwa ili kupata mtaala mpya wa kufundishia shahada mbalimbali katika skuli hiyo. Amesema huo ni utaratibu wa chuo hicho ambapo kila baada ya miaka 3 wanahusisha mtaala kwa kushirikisha wadau kama vile waajiri, wazazi na taasisi mbalimbali kutoa mawazo yao juu ya mabadiliko hayo.
Mmejifungia huko chuo kikuu, mnafundisha vitu, mnafikiri mnafundisha, mnaowatoa wakienda duniani huko hakuna ajira. Hawawezi hata wao kujiajiri kwa sababu hamkuwafundisha vitu vinavyotakiwa huko duniani kutokana na mazingira yanavyobadilika.
Pamoja na wadau mbalimbali ambao tunao wadau kutoka serikalini, tunao wadau kutoka katika private sector pia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwenye huu mchakato ambao tunao katika siku hii ya leo tutafika mahali ambako tuna document ambayo inaendana na matakwa ya wadau mbalimbali.
Hiyo mitaala sasa kuna ngazi mbalimbali za kupitisha na inakwenda ngazi zote hizo mpaka Tume ya Vyuo Vikuu TCU kupata kibali kwamba ianze kutumika. Sasa inategemewa kwamba baada ya kuanza kutumika sasa kutakuwa na mabadiliko wa utendaji kazi katika wanafunzi wanaohitimu kwa kufuata huu mtaala mpya.
Wadau walioshiriki kujadili rasimu hiyo ni pamoja na Wizara ya Maji, Ofisi ya Waziri Mkuu, Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Mahesabu Tanzania, Bodi ya Masuala ya Ununuzi na Ugavi, Mamlaka ya Manunuzi nchini, Mamlaka ya Usimamizi na Udhibiti wa Huduma za Maji na Nchi Kavu SUMATRA, CRDB, Ofisi ya Mkaguzi Mkuu wa Mahesabu, kampuni za ukaguzi na wajasiriamali mbalimbali. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.